Chomoza, a hub of hope.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Chukua kiti chako cha muujiza. Kwanza kabisa ninamshukuru kwa ajili ya siku hii ya kihistoria. Nasema ni siku ya kihistoria kwa maana kuna upepo ulivuma ukakusanya kware pamoja. Sema amina. Maana yake wote walikuwa wamekwenda kwenye njia zao. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama jinsi ambavyo alivyotamka pale Jenerali Mwingira, sema amina. Ninamheshimu sana kwa mafuta na neema na uvumilivu jinsi ambavyo amepita. Haleluya. Anayo historia, na historia huwa haibadiliki. Unaweza ukabadilisha vitu vingine, but you cannot change the history. Kwa hiyo nikimuona Jenerali Mwingira ninamsalute in Jesus name kwa neema ambayo Mungu alimpa. Na vivyo hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima, sema amina. Yeye hapendi sana kujiita mtume, lakini unaiona mbegu ya utume ndani mwake, kwa sababu yeye ni mwanadiplomasia, sema amina. Kwa sababu hakuna huduma yoyote katika hizi ofisi tano ambayo haiogopi kitu chochote na inaweza ikaconfront anything na haiogopi kufa isipokuwa apostles. Mtawajua kwa matunda yao. Lakini anayo sababu yeye ya kujiita bishop, bishop anayo sababu, kwa sababu kila mmoja anajua kundi analoliongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana. Amen. Bishop Gwajima. Amen. Mchango wako katika taifa hili ni mkubwa sana, na mhamasiko ni wa juu sana. Nataka niwashukuru maaposto wote na maprofeti. Haleluya. Mmeibeba kazi ngumu sana. Unafahamu kuajiriwa na mtu ambaye hujawahi kumwona, alafu hujui faili lako likoje mbinguni. Mna imani kubwa sana. Jipigieni makofi, glory. Hey! Mna imani kubwa sana na mnastahili kuheshimiwa. Hata mkikosea hamtakiwi kutukanwa, mnatakiwa kurekebishwa. Kwa sababu kitendo cha kukubali kuajiriwa na mtu ambaye hujawahi kumwona na hujawahi kumwona na hujui jinsi gani, na kuamini yupo na anakuwazia mema na atakupa ijara huko mbele, you are a strong person.
Yes. Amen.
Kwani inawaheshimu watu wote wa huduma ngapi? Tano, yani fivefold ministry. Hii kazi tunayofanya ni ngumu mno, kwa sababu tunakwenda kwa imani. Na ndio maana Yesu akasema, Baba, naomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyo umoja. Nilipokuwa pamoja nao mimi nilikumpatia, lakini sasa nimeondoka, nimewachia jina lako ili washikamane. Tumepewa jina ili kuleta kushikamana, ili watu tuweze kuubeba, yani dunia iweze kuona ule utukufu. Sitaki kuchukua muda kwa sababu najua kwamba kuna kipindi cha maswali kidogo na majibu, kwa sababu hamwezi mkakaa tu hapa kama mamuma. Sema amina. Majenerali, ina maana kama mtaweza kuuliza maswali, ina maana hii meza ni waoga. Tunapokuwa kwenye makanisa yetu, ukiona mchungaji anasema mimi nikisema ndio final, mtu yote asikilize na Mungu, ujue huyu mchungaji mwoga. Sema amina. Mtu ambaye si mwoga ana discuss issue na anaimaliza. Anaimaliza.
Amen.
Ndio sisi tulivyo. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha umekubalika na utende sawa sawa, na kila swali utakaloulizwa jibu. Mtu yeyote aliyeitwa kwenye huduma tano aogopi swali, kwa maana ana uwezo wa kujibu, na kama hana uwezo wa kujibu anasema nipe nafasi, alafu anawatafuta kina Shadrach, Meshach na Abednego wanamsaidia. Ndivyo tunavyokwenda kwenye kazi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwenye nchi nzuri yenye baraka. Historia ya nchi yetu tangu uhuru mpaka leo ni amani tupu. Na bendera ya nchi yetu ni kielelezo. Ile unavyoona rangi ya kijani, unaona njano, black, ile njano ni madini, kijani mashamba, ndio mwambie tukalime, sema amina. Alafu na black sisi wenyewe, alafu na blue ile ni kwamba sisi ni wavuvi. Amen. Amesema amani idumu Tanzania.
Tanzania.
Haleluya.
Amen.
Nchi yetu ni nchi ya amani. Na nchi yetu tangia waasisi, umenielewa? Tumekuwa tukipokea wageni kutoka sehemu mbali mbali. Na ndio maana nchi yetu ina sifa kubwa kuhusu ukombozi kusini mwa nini? Mwa Afrika. Heshima tunayo kubwa kwa sababu ya waasisi wetu. Ninaomba sisi kama watumishi wa Mungu na chumvi ya dunia tuzidishe amani katika nchi yetu.
Yes. Amen.
Lazima tuondoe kwenye self ambition, matakwa yetu binafsi. Maneno yetu yakolee munyu alafu yamfae anayesikiliza. Ndivyo Yesu alivyokuwa ametuagiza, yakolee munyu. Tunashukuru Mungu katika awamu zote zilizopita zimefanya kazi kwa vizuri, na sasa tuko kwenye awamu nyingine ya tano. Tuendelee kuliombea taifa letu, tuwaombee viongozi wetu ili Mungu awape ndoto. Kama kuna jambo kubwa lolote la kutokea hapa nchini, Mungu aweze kampa machinga, anampa yule mwenyekiti. Kuna manabii wengine na mitume na maaskofu wanaona kama wao ndio wanaongea na Mungu, alafu wale una command. No, you cannot actually lead ukampeleka kiongozi na remote. Never. Anayepewa ndoto, sema amina, ni mfalme. Yeye ndiye anapewa nini? Ndoto. Na kwa sababu hajui kutafsiri, sasa ndio sisi tunaingia, tunatoa tafsiri. Na hiyo ndio ilitokea kwa Nebukadreza, mfalme ambaye aligusa dunia yote. Imetokea kina Koreshi. Siku zote kwa Daniel. Daniel hawakutoa vision. Daniel walitoa tafsiri ya yale mambo ambayo Mungu alikuwa amesema na nani? Na mkuu. Na hata Ninawi, Yona alikwenda kule kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa kuuawa. Lakini asingeweza Yona kuambia Ninawi yote ifanye nini? Ifunge. Ana watu. Lakini mfalme naye akaambia, natangaza funga baa zote, funga kila kitu, hakuna kula wala nini kunywa. Aliyesema ni mfalme wa Ninawi, wala hii neema ya kimungu hakujua. Lakini alivyopata ule ujumbe kuna hukumu inakuja, akatoa tangazo. Lile tangazo likaitikiwa sehemu zote. Lazima mumheshimu mwenye mamlaka. Na ningependa kuweka msisitizo, viongozi wote wa dunia na watawala, sema amina, ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Kwa sababu leo hii tunao watumishi ambao unakuta wamesimama kwa bidii, alafu baada ya kusimama kwa bidii anaweza akamuona pengine mkuu wa mkoa, anaweza akamuona pengine waziri, anamuona kama mtoto mdogo. You are wrong. Yule ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nini? Ya mema. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunajua siri za nani? Za Mungu, ili hawa wafanikiwe, watuone sisi, tuwape njia. Lakini wote mpaka majaji hawa ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya nini? Ya mema. Nafikiri imefika wakati tutoe tafsiri halisi ya Biblia. Tutoe tafsiri halisi. La sivyo unaweza ukatamka jambo alafu baadaye watu wakalinukuu ni Mungu, baadaye lisitokee ukadharauliwa. We must be very sensitive and make sure what we are speaking is coming from above. Lazima tuwe na ile hofu, tunakuwa na hofu, alafu tunakaa kwenye utulivu mzuri. Hata kama leo watu waliitwa katika huduma tano wanagombana wao kwa wao, dunia tutaiwezaje? Chumvi kisha haribika, tutaweka nini tena? Lazima umaintain hiyo chumvi ambayo Mungu amekupa, na utaiona neema ya Bwana. Mungu alibariki taifa letu.
Amen.
Sisi ni watu ambao tunataka tukae Tunaiombea taifa kama Paulo alivyosema, msikose kuombea watawala ili Mungu awabariki, awape neema na injili yetu iende ya amani, sio ya kukamatana. Paulo anasema tuhubiri injili ya nini? Ya amani. Mungu alisaidie taifa letu. Leo hii tumekusanyika mahala hapa. Tumekusanyika mahala hapa. Nashukuru sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu General Mwingira, amen, pamoja na Bishop Gwajima, alafu vile vile na timu ambayo ilikuwa imekaa wakaona uko uzito wa jambo hili. Hapa penyewe pukaa hapa pamechukua milioni 15 na laki 5. Kuna watu wameumia kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mimi naomba tukitoka hapa, kama alivyotangulia kusema nani ndugu yangu huyu, msije mkamwona hivi, huyu ni mngoni huyu hapa, sema mimi. Ila jinsi gani alihamia Misungwi mtaelewa baadaye, sema mimi. Ila nataka niwatie moyo. Tulikuwa tumekaa na Jenerali Mwingira akaniambia, bwana, naomba uzungumzie huduma tano. Kaambia huduma tano nitazungumzaje? Nafikiri tutazipatia muda, lakini si mbaya nikigusa kidogo. Tuje kwenye ile Biblia inazungumza wazi kwenye ile Luka 4:18, wakati Biblia Yesu anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu nini? Yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Yesu anasema the Spirit of the Lord is upon me for he has given me an assignment. Tunapozungumzia anointing, tunazungumzia mafuta. Haleluya. Ana maana ya majukumu. Akaanza kuyaeleza majukumu ambayo Mungu amempa, akiwaambia wale jamaa, sijaja kuvuruga dini zenu, mimi nimekuja kuinua vilema, nimekuja kutangaza faraja kwa watu. Sasa wewe kama umeitwa kwenye fivefold ministry, lazima uweke vitu vyako on top of the table so that people they can read and run it, they can read and understand it. Wanakuelewa wewe ni nani, wewe ni nani. Usirukie jumbe za watu wengine. Stick with your own dream. Kuna hivi vitu vitatu you have to understand. Kuna doctrine, vision and revelations. Yani maono, mafunuo na mafundisho. Yani doctrine, pure doctrine. Na nashukuru Mungu general hapa amezungumzia kwa sehemu. Kila mmoja ana vision yake. Na uwezi ukaingilia vision ya mtu. Mwingira atabaki kama Mwingira, Gwajima atabaki kama Gwajima, kwa sababu you have your own vision. Na vision is just like a book, ni kama kitabu. Unaanza na chapter 1, unakuja chapter 2, unakuja 3, ukifika 4 umeshakuwa bishop. Chapter 1 unaanza na kushuhudia, hallelujah. Chapter 2 unakuja na fellowship. Chapter 3 mchungaji, chapter 4 bishop. Muulize mwenzako umefikia wapi hapo ulipo. Lazima tuelewe process inaendelea. Sema amina. Mtoto unayemzaa leo hatabaki kuwa mtoto. After 10 years atakuwa somebody. Ndio inaitwa vision. Sema vision. Kila mmoja ana ya kwake na haziwezi kufanana. Haziwezi kufanya nini? Kufanana. Na kuna hii tunaita revelation, mafunuo. Mafunuo ni kama mtumishi anaposema yanakuja for significant purpose, kwa kusudi fulani. Yanakuja ufunuo kwa kusudi fulani. Mtumishi wa Mungu Gwajima amegusia pale. Sasa Yesu alichukua mate tu akampaka mtu, jamaa akafanya akapona. Ile ilikuwa ni mafunuo. Mungu anashusha mafunuo kwa sababu fulani. Na usipokuwa na mafunuo hautatoboa. Kama alivyosema mtumishi, hutatoboa.
Kwa sababu ukiangalia hata jinsi uamsho kwenye nchi hii, very interesting. Miaka ya 70, sema amina, 70, 80 mwanzoni, hapa Dar es Salaam kulikuwa na makanisa 4 tu.
Chomoza, a hub of hope.